Naitwa Johaness John, Success Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri. Topic inasema hivi kwamba ukifanya haya mambo manne, hakika hautokuja kujuta kabisa kwenye maisha yako. Ukifuatilia sana na ukijaribu kuwaulizia watu, hususan watu ambao wameenda makamo au wameshazeeka, kitu kikubwa sana wanachojutia kwenye maisha yao kwamba kuna vitu au kuna ndoto waliacha kuzitimiza wakiwa bado na nguvu, lakini sasa wanajuta kwa sababu muda umesha kwenda. Sasa nataka na wewe usije ukawa ni miongoni mwa watu ambao mpaka sasa wanajuta kwa sababu umri umesha kwenda, hawakutimiza ndoto zao na bado wanajutia yale maamuzi yao. Naitwa Johaness John, Success Coach. Darasa la leo tunaenda kuangalia kwamba ukifanya haya mambo manne, hakika hautokuja kujuta maisha yako yote. Kitu cha kwanza ni kuchagua kitu cha kufanya au kazi ya kufanya na kuisimamia mpaka mwisho. Watu kwa nini hawafanikiwi? Hawafanikiwi kwa sababu unakuta wana mambo mengi ya kufanya kwa wakati mmoja. Kwamba unakuta nataka nifanye hichi, nataka nifanye hichi, nataka nifanye kwa muda mmoja. Lakini nataka nikwambie kwamba ukiweza kufanya kitu kimoja kwa wakati mmoja, ukamaliza hichi, ukafanya hichi, ndo rahisi sana kufanikiwa. Ili ufanikiwe, usije ukajikuta kwamba nataka nifungue biashara fulani, nataka nifanye kazi fulani, na vyote ukavifanya kwa wakati mmoja. Na kama unataka uwe na multiple source of income, it's better kwamba una plan kwamba nitaanza na hichi, baada ya hichi kufanikiwa basi nitafungua mradi huu, huyu nitasimamia huyu, na watu ambao utawaweka kusimamia biashara zako, malengo yako au mipango yako, miradi yako, lazima uwe unawaamini kwanza, lakini pia wawe na ujuzi juu ya hicho kitu. Tofauti na hapo utakuta pesa unaipata hapa inapotelea hapa, pesa unaipata inapotelea hapa. Ni kitu ambacho ni hatari kitakachoweza kukufanya uwe maskini maisha yako yote. Lakini cha pili cha kufanya ili usije ukajuta baadaye kwenye maisha yako ni kuchagua kuchukua hatua kwenye maisha. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Kwa nini hawaleti yale matokeo? Let's say ni mwalimu au ni dokta au muda mwingine ni mtu ambaye unafanya kazi fulani, biashara. Kwa nini watu hawapati matokeo? Ni kwa sababu hawako tayari kuchukua hatua. Una ndoto sawa, una mipango sawa, una idea nyingi sawa za kibiashara, lakini ni lini utaanza kuchukua hatua? Ni lini utachagua kwamba hichi nimeshakipata, basi naanza kukifanyia kazi mpaka kilete matokeo? Yale maamuzi na nguvu yako utakayoiweka kwamba kitu fulani hichi lazima nikisimamie na lazima kilete matokeo. Ukishakuwa na nguvu ya maamuzi ya kuchukua hatua na kuanza hata kama ni kidogo, basi hapo unakata tiketi ya kufanikiwa. Lakini ukiwa ni mtu ambaye bana nitafanya muda ukikaa sawa au mambo fulani yakikaa sawa au jambo fulani likikaa sawa, basi hiyo ni hatari na kufanikiwa itakuwa ni ngumu sana, kwani utakuja kujuta. Lakini cha tatu, unashangaa kwamba ukiwa na uwezo wa kukubali kuanzia chini. Watu wengi hapa duniani kwa nini hawafanikiwi? Sio kusema kwamba labda hawana ujuzi, labda hawana kipawa, labda hawana vitu ambavyo muda mwingine vinatakiwa. Ila watu wengi kwa nini hawaanzi? Kwa nini hawafanikiwi? Kwa nini hawafanyi jambo kwenye maisha yao? Ni kwa sababu wanaogopa kuanzia chini. Wanahisi watadharaulika, watahisi watashushwa thamani, watahisi kwamba nitafika lini? Watu hapa duniani kwa sasa, kijana anataka kwamba akipata kitu ni kazi au aanzishe biashara leo leo, alafu kesho yake awe tajiri. Kwa sasa hivi watu wameshajenga mindset ya quick rich scheme. Sasa ukiwa na mindset ya kusema kwamba nianzishe biashara leo alafu leo leo izae matunda na leo leo nipate matokeo, basi ni ngumu sana kufanikiwa, kufika mbali na kuwa bilioni hapa duniani. Nataka leo kama una jambo unataka kulifanya, hata kama muda mwingine una kitu kidogo cha kuanza nacho, anza na hicho hicho. Usianze kuangalia watu watasema nini, usianze kujali maneno ya watu, usianze kujiona na kujishusha thamani kwa sababu umeanzia chini. Kumbuka nao mbuyu ulianza kama mchicha, na ili ndoto yako yoyote iweze kutimia, lazima kwanza uizike chini na hii uimwagilie maji, na hapo ndo itachipua na kuleta matokeo makubwa. Lakini kitu cha nne cha kuzingatia ni usisubiri kitu kikubwa kipatikane ndo uanzishe au ufanye jambo. Watu wengi kwa nini hawafanyi mambo makubwa? Ni kwa sababu kwamba mpaka nipate kitu fulani, mpaka nipate mtaji mkubwa, mpaka nianzishe bana biashara kubwa bana, mi mpaka nipate kitu fulani ndo nita. Lakini nataka nikwambie kwamba haijalishi muda mwingine hauna kitu kabisa, kokote kale.
Popote pale ulipo unaweza kuanza. Usianze kujiuliza, kwa sababu unapoanza mapema ndo utafanikiwa mapema. Lakini ukianza umechelewa, ina maana na kuchelewa kupata matokeo kutakuandama kila wakati. Sasa nataka leo, amua leo kushughulikia kile kitu cha msingi ambacho ulikuwa nacho, ile ndoto yako ya msingi ambayo ilikuwa inatesa maisha yako, ile idea yako ambayo uko nayo, anza leo kuichakata. Anzia pale pale ulipo na kile kile kidogo ulicho nacho. Usiogope jambo lolote. Unajua woga ndio kitu ambacho huwa kinawaogopesha watu wengi na wanashindwa kupiga hatua. Lakini leo woga ukiutoa kwenye maisha yako, basi nakupa uhakika maisha yako yatapanda thamani, utapata kile kitu unachokihitaji kwenye maisha yako na hautoteseka hapa duniani. Naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, mfike mbali, muwe watu bora hapa duniani. Amua leo kuanza pale pale ulipo na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani sana. Billionaire Success Academy, yes, be a shining star. Thank you for watching.